Alike awe na hivyo vitu viwili, awe na unyenyekevu kama walivyoimba waimbaji, kwa maana kwamba hajikwezi, ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa elimu, ana uwezo wa cheo huko duniani, lakini akiwa kanisani anajishusha. Sasa huo ndio ninaozungumzia unyenyekevu ambao Mungu anautaka katika kanisa lake, kwamba tuwe na viongozi ambao akisha kuja kanisani, Yesu alisema kwamba kiongozi wa kanisa aliye mkubwa awe nani? Awe mtumishi wa wangapi? Wa wote.